Haujambo na karibu kwenye Daily News Digital magazetini. Leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Ijumaa, siku ya Septemba. Jina langu ni Bosha Nyanje na karibu kwenye Daily News Digital magazetini, upate wasaa ama nafasi ya kujua machache kati ya mengi ambayo yameandikwa kwenye magazeti yetu ya Daily News, bila kusahau gazeti lako pendwa la HabariLeo. Lakini kabla ya kupata nafasi ya kuanza kujua hayo yote, tunapata nafasi ama wasaa wa kujua msamiati wa siku ya leo ambao tunapewa usaidizi na Kamusi Kuu ya Kiswahili ya hapa hapa nchini. Na msamiati wa leo ni neno omo. Omo hii ni upande wa mbele wa jahazi, mashua au mtumbwi. Hii ndiyo maana halisi ya neno omo. Basi tuanze na gazeti la Daily News ambalo lenyewe linajinaji na habari katika ukurasa wa mbele inayosema kwamba serikali imewahakikishia umma kuwa kuna sukari ya kutosha ya miezi mitatu mfululizo. Hii ni kwamba serikali imehakikishia umma kuwa kuna serikali ya kutosha ya kutumika zaidi ya miezi mitatu hapa nchini. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Tanzania huenda ikapata mwekezaji kutoka nchini China ambaye atajenga kiwanda kikubwa cha kuchakata zao la muhogo. Hizi ni juhudi kabisa nzuri ambazo zimefanywa na waziri wetu mkuu alipoenda kutembelea huko nchini China. Lakini nyingine ni Tanzania yafanikiwa kupunguza uingizwaji wa madawa ya kulevya nchini kwa asilimia 90. Ni habari iliyo njema kabisa hii. Habari nyingine ni hatimaye mwili wa aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Bwana Kofi Annan umezikwa rasmi huko nchini Ghana siku ya jana. Katika upande wa michezo na burudani, gazeti la Daily News limepamba na habari inayosema imethibitishwa pambano kati ya Simba na Yanga sasa ni Septemba 30 katika uwanja wa Taifa, imesemwa na shirikisho la mpira mguu Tanzania TFF. Habari nyingine ni kwamba Azam na Coastal Union zapania kuchukua usukani wa ligi kuu zikishuka dimbani leo katika mechi mbalimbali hapa nchini Tanzania. Habari nyingine ni kwamba Watanzania waanza vizuri katika michuano ya wazi ya wanawake ya Uganda Open inayoendelea huko nchini Uganda. Lakini pia taarifa nyingine ya michezo ni kwamba DA kuandaa mashindano ya kuogelea ambayo yanatarajia kufanyika Septemba 22 mpaka Septemba 23 katika bwawa la shule ya kimataifa ya IST maeneo ya Upanga hapa hapa jijini Dar es Salaam. Katika upande wa gazeti lako la HabariLeo ambalo ni mahususi kwa habari katika lugha ya Kiswahili, habari kubwa ni siku ya leo ni maaskofu wanukuliwa wakisema sheria ya rushwa ifumuliwe, lakini pia bodi mpya TAKUKURU kunguruma leo jijini Dar es Salaam. Taarifa nyingine kwamba ni Waziri Charles Mwijage amesema kwamba akiba ya sukari inaitosheleza nchi nzima. Hii ni taarifa nzuri kabisa ambayo pia tumeona katika upande wa gazeti lako la Daily News, pia imejitokeza katika gazeti lako la HabariLeo. Taarifa nyingine ni kwamba Ujerumani ya kwanza kuhamia Dodoma ni baada ya kufungua ofisi ndogo za ubalozi wake huko jijini Dodoma. Nyingine ni mahakama ya mafisadi yatoa makucha yake huko mjini Tabora. Nini kimetokea, imekuwaje kwaje? Gazeti lako la HabariLeo na taarifa na habari hii kiundani kabisa. Katika upande wa michezo, gazeti lako la HabariLeo, taarifa kubwa kabisa ya kwanza ni Yanga ni wakati wetu kupambana. Ni taarifa ambayo imeandikwa katika mfumo wa nukuu. Nani kayasema haya? Kwa nini ameyasema haya? Kupambana kwao watapambana vipi hao Yanga? Gazeti lako la HabariLeo upande wa michezo na taarifa hii kiundani. Habari nyingine ni Azam ishindwe wenyewe kushuka dimbani leo dhidi ya Mwadui huko Shinyanga. Taarifa nyingine ni ya burudani ambayo ni Queen Darleen, msanii huyu kutoka WCB, amedai kwamba hajawahi kushuka chati tangia alipoanza mziki mpaka leo. Tuhuma hizi ni za kweli? Kwa nini nikasema haya? Gazeti lako la HabariLeo lina taarifa na habari hii kiundani. Basi mimi ni Bosha Nyanje, nikusii tu hakikisha umesha subscribe kwenye channel yako ya YouTube ya TSN Digital, uwe wa kwanza kupata taarifa na video mbalimbali ambazo tutazichapisha hapa kila siku inayoitwa leo. Kwa niaba ya wenzangu wote, mpaka wakati mwingine, kwa heri na nikutakie Ijumaa njema.